Kuna wakati wa kupenda, kuna majira tofauti tofauti. Hata kufanikiwa kutatofautiana. Hata kama wengine wametangulia, bado wewe utafuata. Hata kihuduma kutatofautiana. Baraka za mtu zimefungiwa kwenye majira. Majira yanapofika ndio yanayoamua. Ndio maana anayeamua maisha ya mtu sio mwanadamu. Anayeamua maisha ya mtu ni Mungu. Nisikilize ndugu yangu, sijajua unapitia kwenye wakati gani. Unajua kila mtu unatamani kuona unafikia kwenye majira yako. Majira mengi, na unaweza ukakuta upo kwenye majira ya kulia, upo kwenye majira ya kicheko, upo kwenye majira ya kupanda, upo kwenye majira ya kuvuna. Tutatofautiana. Mwingine yupo kwenye majira ya kucheka, mwingine yupo kwenye majira ya kulia, mwingine yupo kwenye majira ya kuomboleza, mwingine yupo kwenye majira ya kupenda. Nisikilize nikwambie, usikate tamaa hilo unalolipitia. Yako majira yako yanakuja. Yako majira ya kicheko yako yanakuja. Yako majira ya wewe kupakata yanakuja. Yamkini hujabahatika kupata mtoto, yamkini uchumi wako uko chini, yamkini ndoa inakusumbua, yamkini hujaolewa, yamkini kuna kitu unakipitia. Nisikilize, yako majira yako. Yamkini hujajenga, yamkini umepanga, lakini nikwambie kuna majira yako. Biblia inasema kila jambo na majira chini ya mbingu, kila jambo na wakati wake na majira yake, na kila kusudi chini ya mbingu. Maana kila kitu kina muda wake, muda ndio sahihi. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, sijajua unapitia nini. Hata kama unapitia maumivu, hayo maumivu yana mwisho. Hutalia milele. Unaweza ukawa leo unalia, kesho utacheka. Inawezekana leo wengine wanafurahi, wanakuona wewe ambao upo kwenye maumivu ni kama hauna maana. Subiri, kuna wakati wako unakuja. Hata usiku unazunguka. Sio muda wote tunabaki kwenye majira ya usiku. Kuna wakati majira, kuna majira ya mchana, kuna alfajiri, kuna majira ya usiku, usiku wa manane yanazunguka. Yamkini wewe upo kwenye usiku, asubuhi yako inakuja. Usivunjike moyo. Weka imani yako kwa Mungu. Mwambie Mungu nisaidie. Yako majira yako yanakuja. Kama ni kupanga, kama ni kujenga, kama ni kuoa, kama ni kufanya nini, yako majira yako. Kama ni kununua gari, kama ni kufanya chochote, lakini kila jambo lina majira yake. Na kutia tu moyo mtu wa Mungu, usivunjike moyo. Sijajua unapitia nini, sijajua una wakati gani, lakini kila jambo lina majira yake. Inawezekana rafiki yako amenunua gari, kuna majira, ni majira yake. Na wewe kuna majira yanakuja. Yamkini wewe hata hauna kitu. Kuna majira ya kuwa na fedha na kuna majira hauwezi kuwa nayo. Maana Biblia kuna majira ya kupata na kuna majira ya kukosa. Kuna majira unaweza ukapata na kuna majira unakosa, huna kitu. Lakini nisikilize, yako majira yako yanakuja. Jipe tu nia, imani yako iweke kwa Mungu, wala usitishike. Hata kama wamekutangulia ulioanza, yamkini ulisoma nao wengine walishaanza kimaisha, wameshakuacha, wengine wamejenga. Mungu anaweza kugeuza, na wewe kuna majira yanakuja. Kinachotakiwa uhusiano wako na Mungu. Usiharibu uhusiano wako na Mungu. Endelea kuweka imani kwa Mungu. Iko asubuhi yako inakuja, yako mapambazuko yako, iko kicheko chako kinakuja. Yamkini umelia muda mrefu, yamkini umeomboleza muda mrefu, na kutia moyo, usivunjike moyo. Nyakati zetu zimetofautiana. Yamkini hata wewe mtumishi wa Mungu unanisikiliza. Yamkini mtumishi wa Mungu umeanza na watumishi wako wenzako, wengine wako juu, wewe yani unakuta bado upo chini. Wenzako makanisa yanakuwa, wewe la kwako unakuta halijakuwa, unakuta uko pale pale. Unajitahidi, unahubiri, unafunga, unafanya nini? Nisikilize, yako majira yako mtumishi wa Mungu. Aliyekuita kuna majira aliyokupangia, na yatakapofika utainuliwa tu. Utainuliwa tu, atakupeleka mahali unapostahili. Mtu wa Mungu, usife moyo. Sijajua unapitia nini. Mtumishi wa Mungu, pengine wenzako wanatembelea magari, ulianza nao, mlianza huduma pamoja. Wenzako wana majumba, wana kila namna magari, wewe bado hujapata. Usitoe imani yako na usije ukatafuta, usije ukaforce majira. Subiri majira yako, usije ukaforce majira. Ukiforce majira utaingia kwenye majaribu, utaingia kwenye njia ambazo hata zimpendezi Mungu. Utaingia kwenye majira, utaingia kwenye makusudi ambayo Mungu hakukupangia. Utaforce vitu na utakuta unaharibu. Utaingia hata mahali ambapo pakustahili. Wengine waliokimbilia, wengine wameua wazazi wao ni kwa sababu ya kuforce majira. Majira ya baraka zao kabla hayajafika wakaona kama wanachelewa. Pengine waliona ndugu zao wameimarika, pengine wakaona ndugu zao wamejenga, pengine wakaona ndugu zao wanatembelea magari, wakaingia, wakaforce majira. Wengine wakawaambia ukaue wazazi wako, wengine wakasema uwe watoto wake, wengine akafanya vituko vya aina yoyote, wengine wakasema toa mke wako iwe kafara, iwe sadaka ili upate kufanikiwa. Nisikilize nikwambie, subiri hata kama wametangulia, hata kama wametangulia utafika tu. Kila jambo lina majira yake. Majira yako inakuja, mapambazuko yako inakuja. Usivunjike moyo, endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu, Endelea kuhubiri Injili, usivunjike moyo. Hata kama unatembea kwa mguu, endelea kuhubiri. Hata wenzako walitembea, kuna siku hata anayetembelea gari, kuna siku alihubiri akiwa anatembea kwa mguu. Kuna siku alihubiri mitaa kwa mitaa. Ingawa hata leo, hata kama unamuona anafanya mikutano, alianza padogo. Usiforce majira. Kila mtu Mungu amemwekea majira yake ya kuinuka. Wengine ni baada ya miaka 10, wengine ni baada ya mwaka mmoja, wengine ni miezi. Na mbingu zikishasema tiki, huyu mtu anastahili kuinuliwa. Hakuna anayeweza kukushusha. Nisikilize mtu wa Mungu. Ni vizuri kubarikiwa na Mungu, maana hizi za duniani zina kikomo, zile za ufalme wa giza zina kikomo chake. Maana hata kama utatoa kafara, kuna siku utakufa. Hata kama utaua watu utakufa. Nisikilize, kila jambo lina majira yake. Biblia inasema kuna majira. Nisikilize nikwambie, wakati wewe ni mtoto hukuwaza masuala ya kuoa, lakini majira ya kuoa yalipofika ulianza kuumiza kichwa kwamba safari hii nataka nioe. Ukaanza kujipanga kufanya hivi, maana majira ya kuoa yamefika. Hata majira ya kutajirika yakifika, Mungu atakuinua. Nisikilize mtu wa Mungu, si kwamba hapo ulipo wewe hauna akili, si kwamba wewe haujui ni majira. Nisikilize, mapambazuko yako ikifika, Mungu atakuonyesha nini cha kufanya. Utakuja kuweka maduka, utakuja kuweka miradi ambayo unasema hivi, nilikuwa wapi muda wote, nimechelewa wapi? Majira yalikuwa bado hayajafika. Mtu wa Mungu, usivunjike moyo, wasikutishe waliotangulia, hata kama watakucheka. Hata wao kuna wakati walichekwa, hata wengine walitembelea basikeli. Wewe unaitembelea basikeli usiumie. Hata kama unatembea kwa mguu usiumie. Hata kama wewe unakula ugali kwako kula, hata ugali ukipata unamshukuru Mungu. Usivunjike moyo. Usione wale wengine wanakula chakula wanaacha, na wao walikuwaga. Majira yako yakifika, endelea kumwamini Mungu. Mungu, ukisoma kitabu cha Yeremia sura yake ile ya 32 mstari wa 27, anasema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Maanake yeye ni Mungu wa wote, hata wewe ni Mungu wako. Subiri majira yako, usiforce majira. Sijajua unapitia nini. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha majira ya kulia au kuomboleza. Majira ambayo kuna majira unaweza ukapitia uko peke yako, hata wale marafiki huwaoni, hata ndugu zako huwaoni, hata wapendwa huwaoni, hata washirika huwaoni. Yaani nisikilize mtu wa Mungu, huna haja ya kuvunjika moyo. Sijajua nini ambacho nakipitia, lakini isikie sauti ya Mungu. Mungu aweza kukuinua mahali ulipo. Si kwamba Mungu hawezi kubadilisha maisha yako, amekufungia kwenye majira. Majira yako yatakapofika, kuna kitu Mungu anakufundisha, kuna kitu Mungu anakujenga. Majira yatakapofika, utainuliwa tu, utabarikiwa tu. Lile hitaji unaloliomba litatimilika tu. Kuna siku ndoto yako itatimia. Kuna wakati Mungu anamwambia Yusufu, anamuonyesha ndoto, anaona nyota, mwezi na jua vinamwinamia. Yusufu anamsimulia baba yake. Baba yake alikuwa anajua tafsiri ya ndoto. Akasema, we Yusufu, sisi, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukuinamia hata katika nchi. Ilikuwa ni ndoto. Lakini majira yalipofika, wote walikuja kumuinamia. Majira na wewe yatafika. Endelea kuamini, endelea kuamini. Mungu hajakuleta bahati mbaya. Hujazaliwa kwa bahati mbaya. Umeitwa kabisa. Kuna wakati unataka kuacha huduma. Ni mwana praise, ni mwana kwaya, ni mtumishi wa Mungu, umeitwa, ni mchungaji. Unapitia magumu mpaka unasema sasa basi. Basi. Unaona ni kana kwamba hujaitwa. Unapoona wenzako wako mbali, makanisa yamenawiri, wanaendelea vizuri, una give up, unakata tamaa, unaona usiendelee tena. Na kutia moyo. Mtumishi wa Mungu, usikate tamaa. Aliyekuita ni mwaminifu. Sijajua nini unapitia, lakini isikie sauti ya Bwana. Kila jambo lina majira yake. Majira, wakati wa Mungu ndio sahihi. Wakati wa Mungu ndio unaoamua maisha yako. Nisikilize nikwambie. Ndio maana hata wakati ukifika wa kufa, hakuna anayeuzuia. Hata kama tungekupenda vipi, hata kama mtanipenda vipi, majira yangu yakifika ya kufa, hakuna atakayezuia. Hata kama utaenda kwa madaktari bingwa, hawawezi zuia, maana ni majira yamefika ya kuondoka, ya kufa. Hakuna atakayezuilia majira yako. Rabo shaka. Sijajua una maumivu kiasi gani. Sijajua ni nini una kilio ndani yako, lakini nimetumwa na Bwana. Kila jambo lina majira yake. Kuna mtu umeumizwa, kuna mtu umekata tamaa, lakini sikia sauti ya Bwana. Pengine umeumwa muda mrefu. Nisikilize nikwambie, ninaposoma Biblia kitabu cha Yohana mlango wa 5 Biblia inazungumza palikuwa na mgonjwa mmoja ambaye alikuwa amewekwa kwenye mlango wa birika uliokuwa unaitwa Bethesda. Huyo mgonjwa alikuwa amekaa miaka 38, miaka 38, ni mgonjwa, amegharimiwa vitu vyote, amekaa mahali pale, amepooza. Biblia inasema alikuwa yuko pale akingoja maji yatibuliwe. Maana kuna wakati malaika alikuwa anashuka akiyatibua yale maji, yule mtu aliyekuwa wa kwanza kudumbukia alipona ugonjwa wake, alipona tatizo lake. Sasa pana mtu mmoja ana miaka 38 amekaa mahali pale, kila anapojitahidi anasema Bwana Yesu anapomkuta anamwambia, je, wataka kuwa mzima? Yule mtu amekata tamaa, anasema Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Inawezekana ndugu zake walikuwa wamemkimbia, inawezekana ndugu zake wamemuuguza, wamechoka, lakini majira ya uponyaji wake yalipofika hayakuzuiliwa. Ndipo Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Nisikilize mtu wa Mungu, mtumishi wa Bwana, mtu wa Mungu, mahali popote unanisikia. Oh, rikashanda rabasika. Sijajua unapitia nini, lakini nasikia yako majira yako, iko asubuhi yako. Usiogope. Mungu anakuwazia mema. Anasema ninayajua mawazo ninayowazieni nyinyi ni mawazo ya amani, ya kuwapeni matumaini katika siku zenu za mwisho. Ndugu mtazamaji wangu, sijajua unapitia nini, lakini sikia sauti ya Bwana. Hata kama ni mambo magumu sana, weka imani yako. Kila jambo lina majira yake. Wakati wako ukifika, hakuna atakayezuia. Ndugu mtazamaji wangu, nasikia nikaombe na wewe. Baba, ni asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Naomba mpe imani, mtie moyo, msaidie Bwana Yesu, mwinue tena aliyevunjika moyo. Bwana Yesu, muimarishe kwa upya tena, mpe nguvu tena, kuza kiwango chake cha imani, mpe neema ya kuendelea kukutumainia, mpe neema ya kuendelea kukuamini wewe Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Hata katika hilo pito mpe ushindi Bwana, maana hakuna lililo na jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Mfalme, ni asante, msaidie mtoto wako. Najua kuna majira yake yanakuja, hata kama saa hii analia, kuna majira atacheka. Mfalme, msaidie katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ni asante katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anayeumwa apone, wapokee uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ulikuwa nami Mwinjilisti Eliya Kabuje kutoka Mbeya, Tanzania. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Kama hujasubscribe, unaweza ukasubscribe YouTube channel yangu linafahamika kwa jina la Mwinjilisti Eliya Kabuje TV. Mungu wa mbinguni akubariki sana mahali popote ulipo. Ukitaka kuwasiliana na mimi, unaweza ukachukua namba ipo hapo kwenye screen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine na saa kama hii. Bye bye. Bye bye. Amen.